Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika mtiririko wa mafundisho ya neno la Mungu ambayo huletwa mara kwa mara na Mkalawaya. Katika siku ya leo tuna kisa kizuri kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, na kabla hatujaanza tufumbe macho tupate kuomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu. Tunataka kujifunza uwe mwalimu na kiongozi kwa jina la Yesu, amina. Katika siku ya leo tunaangalia katika Wafalme wa Pili sura ya 4 ambayo inazungumzia habari za basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa nabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wangu, mume wangu amekufa, nawe unajua kwamba mtumishi wangu alikuwa mcha Bwana, na yule aliyemuua amekuja ili achukulie wana wangu wawili kuwa watumwa. Lakini mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, sasa nikufanyie nini? Kuna nini nyumbani? Yule mwanamke akasema, mimi mtumishi wako sina chochote ila chupa ya mafuta. Ukiangalia sura hii kwanza unajiuliza wana wa nabii ni nani? Soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Kwanza wana manabii walikuwa ni wanafunzi waliosoma katika shule za manabii. Na shule hizi zilianza tangu wakati wa nabii Samueli na zimeendelea mpaka wakati wa Elisha. Sasa miongoni mwa wake za wana manabii inamaanisha kwamba miongoni mwa wanafunzi waliowahi soma shule za manabii alikwenda akaoa mke. Na huyu mwanamke sasa amefiwa na mume wake, na huyu mwanaume alikuwa ni mwanafunzi wa shule za manabii. Ndio maana wakati amekufa mwanamke huyu anakwenda kwa Elisha, anakwambia, unajua kabisa mume wangu alikuwa ni mcha Bwana. Kwa nini anajua? Kwa sababu yule Elisha ni mwalimu wake, maana ni nabii. Lakini sio hivyo tu, anamuelezea hali halisi. Sasa anamwambia mume wangu amekufa na wale walionidai wamekuja ili wachukue watoto wakawa watumwa. Ilikuwa ni haki kwa wakati ule kwamba mtu akiwa anawiwa watoto wake wachukuliwe, watumike, walipe deni. Lakini sasa anafikiria nimepoteza mume, nipoteze na watoto, nikae mwenyewe, ilikuwa ni jambo gumu. Ndio maana akaenda sehemu sahihi kwa Elisha. Swali langu, wewe unapopata shida unapelekwa nani? Huyu mwenzetu anapelekwa Elisha kwa nabii, wewe unapelekwa nani? Lakini nabii alimuuliza nikufanyie nini? Lakini akasema una nini nyumbani? Wakati fulani ukifikiria unasema mimi mwanangu mbona kujibu jibu moja? Lakini ni afadhali umwachie Mungu akupe kilicho sahihi. Maana alisema mimi mtumishi wako sina kitu ila chupa ya mafuta. Akamwambia, nenda katafute vyombo. Taka vyombo kwa jirani, vyombo vingi, usitake vichache. Alafu ingia ndani wewe na wanao ujifungie, miminia yale mafuta kwenye chupa. Miminia yale mafuta kwenye chupa kwenye vile vyombo. Alimwambia usitake vichache. Kwa nini? Unapoomba vitu usitake vichache. Alimtaka kumuonyesha imani, akitaka vingi atapokea vingi, akikusanya vichache atapata vichache. Huyu mwanamke alikwenda akataka vyombo akavikusanya yeye na wanawe. Alishirikisha. Tujifunze kushirikisha watoto katika majukumu. Akawa.